Rais William Ruto amempongeza Waziri wa Ulinzi Aden Duale baada ya kuzindua kitabu chake kipya, akisema Duale amekuwa mpiga risasi wa moja kwa moja kila wakati na anaishi maisha yake kama alivyoandika kwa mtiririko katika kitabu chake kilichoandikwa ipasavyo. Kitabu hicho kinarejelea safari iliyoanza Garissa na kuishia katika kitovu cha siasa za Kenya, inayoangazia matukio yote makubwa ya kisiasa ya miongo miwili iliyopita, ikiwa ni pamoja na kesi za Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC, The Hague, kuongezeka kwa kuingizwa kwa chama cha Jubilee, uchaguzi wa 2013 na 2017 na ushindi wa Rais Ruto mwaka wa 2022.
I called the book For the Record because I worked in a house of records and I wanted to put everything on the record. Anyway, after 3 years in the works, this book is here, ready for launch. Today, Your Excellency, is a special day. I am so happy to be standing here to lift the veil about the country's politics and its leadership.
Aden Duale is a solid, trusted, and dependable friend and Kenyan. I have walked and worked with him for 16 years. In that 16 years, we've gone through every kind of political experience and situation imaginable. In ODM, in UDM, in Jubilee. Together we founded a political home in URP, in UDA, and finally in Kenya Kwanza. Bare is a trusted and trustworthy person and has no time and place for political betrayal, backstabbing, and the use and dump philosophy perfected by many. I don't want to say who.
For the Record ni hadithi ya imani, utumishi wa umma, uongozi na nia ya kubadilisha maisha, hasa kaskazini mwa Kenya. Inatoa ufikiaji wa kushangaza kwa hafla kuu za kisiasa na haiba ya kisiasa.
Yesterday, Aden Duale walked to my office with a copy of the book, signed it for me, left it with me, and in the evening I did a quick John F. Kennedy type of reading of the book. And I can stand here and tell you, Aden Duale, that you've told a good story. And Chinua Achebe said, don't wait for anybody to tell your story. You must tell your story.
I can say without a doubt that being friends with Aden Duale is not easy. He's a very difficult man because whatever he believes in, he believes in. And sometimes I ran into a lot of trouble with many of my friends because of Aden Duale. But when it mattered, when it counted, you could count on Aden Duale.
Hiki si kitabu tu kuhusu siasa na wanasiasa, ni hadithi ya mtu na maisha yake katika utumishi wa umma. Ni hadithi ambayo inaleta joto la kisiasa na joto la mji wa Garissa na imani kubwa ya maisha kwa Wakenya na Mwenyezi Mungu.
Solid, trusted, and dependable friend and Kenyan.